Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla leo amekabidhi hundi ya bilioni 4.6 ya mikopo ya asilimia 10 kwa vikundi 185 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu manispaa ya Temeke katika viwanja vya shule ya sekondari Kibasila jijini Dar es Salaam.
Tuko katika hafla hii ya mikopo. Mwaka jana nilikuwepo hapa hapa. Tukatoa mikopo kwa vikundi 167 na leo hii tunatoa kwa vikundi 185. Wakati ule tulitoa bilioni 1.8, leo tunakuja kutoa bilioni 4.6. Hongereni sana Temeke. Tangu nimekuja kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nimeshahusika katika kutoa hundi. Nimetoa Kinondoni, nilitoa Temeke, nilitoa Ilala. Hii kwangu ndo hundi yenye pesa nyingi. Hongereni sana Temeke. Ni fedha nyingi tunazitoa leo, bilioni 4 milioni 619 laki 685 692. Ni fedha nyingi sana, ambao wanufaika 1146 wanaenda kufaidika na fedha hizi. Kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake kuhakikisha kwamba fedha hizi zinatoka. Lakini pia niwashukuru Manispaa ya Temeke na Baraza la Madiwani kwa kazi kubwa kwa kuzingatia takwa la kisheria la kutenga fedha hizi ziweze kutoka. Hii ni hatua moja kubwa sana. Na mwaka jana niliwaambia Temeke, msitoe hela kimya kimya, toeni hadharani. Mmeona namna ambavyo jambo hili linafanywa kwa uwazi, bila upendeleo, na mafanikio yanatangazwa. Tumewasikia akina mama wamenunua gari la kubebea taka. Kuna watu hapa wana vijana wanafanya mambo makubwa, akina mama wanafanya mambo makubwa. Na laiti kama tungeruhusu vikundi vyote vije vionyeshe shughuli yao hapa, pasingetosha. Kwa hiyo mmefanya vizuri, kwa sababu mafanikio haya ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi yanaonekana hadharani. Ndugu zangu, fedha hizi ni mapato ya ndani ya halmashauri, hazijatoka serikali kuu huko, zimetokana hapa Temeke kwenu. Hizi fedha zote walizokusanya wakatenga asilimia 10 ndio zinazoleta bilioni 4.6. Kwa hiyo tuwashukuru watendaji wote wa halmashauri kwa kazi nzuri mnayoifanya katika mitaa yetu, katika kata zetu, katika masoko yetu. Hii ndio faida yake, ni fedha hizi. Hakuna miujiza. Ni mapato ya ndani zimepatikana, na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na ni kipimo cha utendaji kazi katika manispaa, katika wilaya. Lakini pia kama ni takwa la kisheria, msipotoa pia inaleta tatizo kwa ukaguzi na kuleta hoja za ukaguzi. Kwa hiyo Temeke, narudia tena, hongereni sana. Tumesikia mafanikio, nimeguswa na watu ambao wameanza chini, Hasa wale wa kuzoa taka wameeleza kwamba tulikuwa tunachangishana, tulikuwa hatuna vitendea kazi. Tunashukuru halmashauri wametuamini. Tumewasikia vijana walianza polepole, wanauza sasa bodaboda kwa wahitaji katika manispaa na vijana wenzao. Tumeona shughuli za kina mama nzuri, bidhaa ambazo huwezi ukaamini kwamba zimetengenezwa Tanzania, kumbe ni Temeke. Kwa hiyo vikundi hivi, hizi fedha hizi, lengo lake linatimia la uwezeshaji wananchi kiuchumi, ni pamoja na 10% ya mapato ya ndani. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba serikali inaamini katika kuwezesha wananchi huko chini, kuwatengeneza wadogo wadogo kuwa wakati kuwa wakubwa. Lakini mimi nataka niwasihi msikatishwe tamaa na maneno ya wanasiasa wengine ambao wanawabeza nyie mnaoweka hela katika vikoba. Nasema wale hawajui matatizo yenu. Wanasema hizi hela zinagaiwa hazisaidii kuondoa umaskini. Sasa laiti kama wangekuwa na ndugu zao wanaojua umuhimu huu, na laiti kama gari hili lingeenda likafanya usafi kwenye kata au wilaya ambayo anatoka huyo mheshimiwa ambaye hajui, akaona na akatoa ushuhuda, naamini anaweza akatafakari siku moja akaomba radhi kwamba katika hili niliwakosea Watanzania. Hivyo hivyo tunawezesha vijana leo hawa wanauzia bodaboda, lakini huyo huyo kasema bodaboda ni kazi ya laana. Hivi kweli bodaboda inaweza kuwa kazi ya laana? Laiti kama angewaona hawa wa vijana leo bodaboda, wapo watu wana masters anaendesha bodaboda. Leo mama, mimi sinakaa kamati ya ulinzi na usalama, wenzangu wako hapa, wanapokuja usaili wa kwenda kwenye majeshi, wamemaliza JKT, ukimuuliza anakwambia na degree. Sasa hivi unafanya shughuli gani? Nipo mama ntilie. Sasa hivi na degree unafanya shughuli gani? Niko na bodaboda. Sasa angalia watu wa aina hii, alafu mtu anasema ni kazi ya laana. Basi muweze kutofautisha kati ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake na viongozi wengine. Utaona kwamba Chama cha Mapinduzi kikiongozwa na Rais Samia inawajali makundi yote maalum, kuyawezesha, kuyatengenezea mazingira mazuri ya wao kujikwamua kiuchumi.